Tulikuja huku kwa project ya nini? Tulikuja huku kufundisha wamama story ya kitchen garden kwa sababu tuliongea na wao na niliona wamama wa huku wako na haja sana ya kupanda mti, so tukaamua kupanda miti. Kama hii miti ingekuwa hapa hivi, na mjiulize kama hii miti ingekuwa hapa hivi tungekuja kuketi wapi? Si hakuna penye tungekuwa, si ndio? Na sisi kama wanadamu hatupendi, tunaogopa sisi zote jua, si ndio? So tukipanda mti saa hii, si unaona tutakuwa na miti iko na faida mingi sana. Si unaona tutakuwa na kivuli pa kukaa, tutakuwa na chakula. Na Waturkana tumekata miti mingi sana.
Ukipitia kwetu hapa ukiona tu mwana mkubwa, unaonanga hapa kwetu vile inakaanga. Si kwa kupenda kwetu kukuharibia barabara, yani ni maisha ndio iko hivyo.
Nani hajakata miti hapa? Sisi wote tumekata miti. Na kwa nini tunakuja kukaa kwa miti? Ombeni kwanza Mungu msamaha.
Miti inatupea kivuli, tumekaa kwa kivuli ya miti. Miti inatupea chakula, miti inatupea mboga, miti inatupea dawa, miti inatupea mbao, si ndio? Na vitu mingi, hata miti inatupea ingine kuni na makaa, si ndio? Lakini tumesema maneno ya makaa ikome, si ndio? Zamani tulikuwa na ng'ombe mingi, kiangazi akakuja amemaliza ng'ombe. Tumeingia kukata miti tuchome makaa, vile madamu amesema huyu anaishi hapa, kwa sababu hatuna njia nyingine ya maisha ama ya kupata livelihood. Lakini hiyo njia ya kukata makaa iko na madhara.
Sisi hata kupata miti hapa ni shida. Tunasemekana iko town, tunapenda tu kupanda mamiti na hatuoni iko wapi. Na hatujui hata forest yako na mamiti ama na mama, hakuna mwelekeo ambayo tunajua ili tupate mamiti ya kupanda.
Ukiangalia sasa tukiendelea kukata miti ndio inaleta nini? Drought. Yaani kiangazi. Na hii kiangazi inafanya tunakosa nini? Chakula na kuna climate change yani. So tukiendelea tukipanda mti saa hii, tunaona hiyo yote itaisha. Sasa tumekuja na hii mradi ya kupanda mti, tumesapotiwa na serikali na kila wamama tulisema tutawapea mti 5 na mti ya matunda ni zawadi kutoka kwangu.
Lakini tulipoanza hii mradi ya maendeleo ya kina mama, tuliweza kutoka kwa mambo ya ukataji wa makaa, kuendelea na vikundi na hata VSLA tukapata, tukaingia ndani. Sasa hatukati makaa sana zaidi Ngaremara. Hata kama kuna wale, kwa maana tumeona mradi ya miti imeanza, hata wale kama kuna wale wamefishana ndani, tutaambia mambo kama hiyo ni imekataliwa, kwa hivyo tupande mamiti.
Tunaona sasa hata mwenye ako chini ameanza kuinuka kidogo, maana ukitoa hii pesa yako kidogo usanye, ikifika mahali unachukua, unaweza fanyia naye kitu kingine ambaye itakufanya uache kukata makaa.
Pia naomba jamii ya hapa kupitia machifu, kupitia wazee, naongea na wewe na wale wazee wengine wako hapa, muweke sheria, kwa sababu sio kama zamani. Zamani wakati tulikuwa hatujui mbele na nyuma, mzungu alikuja hapa akatufundisha maneno ya kujua kusoma na kuandika, si ndio? Na akatufundisha mambo mengi, tukajua kumbe hata miti inasaidia kuleta nini? Mvua. Kwa hivyo ni wakati wetu si kama jamii tuweke sheria. Wale watu wanakata miti si lazima waitiwe Kenya Forest Service. Mnasema mtu atoe ngamia moja ama atoe ng'ombe moja, achapo faini ya hapa, ndio kwa sababu sisi tunakuja na kwenda, lakini mazingira mtabaki nayo hapa hapa hapa, ama namna gani madam? So nyinyi mkuwe na sheria yenu ya mama akipatikana akiangusha miti atachukuliwa hatua gani na wamama wale wengine na wazee wale wengine na jamii, kabla serikali haijafika.
Pia ni muhimu sana. After 3 months tutakuwa tunakuja kuangalia mti venye inaendelea, na mwenye miti yake ita succeed lazima atapewa nini? Zawadi.
Wale wamama wamekuwa wakikata makaa, wakichoma unajua kuna kukata na kuchoma, kuna kununua na kusafirisha, wapate njia nyingine ya mapato, sio njia ya kukata makaa peke yake. Tukianza maneno kama kitchen garden vile imesemekana hapa, tunapata pesa yetu ya mfuko tukiuza hiyo mboga kwa jirani yetu, na ile pesa tungeenda kununua mboga nayo tunatumia kununua kitu kingine, kwa sababu tumekula mboga mzuri, afya ni mzuri, hakuna ugonjwa. Ile pesa tungetumia kununua dawa imebaki wapi? Kwa mfuko, inafanya kazi nyingine.
Kwa hivyo sisi Waturkana, sisi tumekata miti, tumeharibu environment, tutafute amani na masingara. Hii miti panda leo, Hii miti itakuokolea kupatia ploti yako. Itafika siku mtu kama sasa sisi wale Waturkana ambao hatutaki hata title, tunaletewa hata title tunakataa. Itafika siku mtu mmoja atakuja aseme hii ardhi ni yao. Lakini kenye itakusaidia kitu moja ni nini?
Jamii yetu ni jamii maskini na tumejiletea umaskini. Tunataka sasa kupeleka umaskini kwa jamii zile zingine. Kwa njia gani? Tumemaliza miti, tumeleta ukame. Ukame inaleta watu kupigana kwa sababu hakuna mvua, mvua haileti nyasi, ng'ombe yetu inakosa malisho. So hiyo yote inatokana na sisi kuamka asubuhi na panga tunaenda kukata miti. Kwa hivyo wakati nilimsikiza Lillian, wazo yake ni kurudisha sehemu hii vile ilikuwa kitambo, ya kwamba kutakuwa na miti, miti mingi ya kutosha, tuweze kuvuta mvua na tuendeleshe maisha yetu ya ufugaji. Hivyo ukiangalia hapa nyuma kuna miti ya aina mingi. Kuna mwarobaini, Lillian alikuwa akiniambia vizuri. Kuna miti kama mwarobaini hapa, kuna ingine inasaidia maneno ya blood pressure iko hapa. Yes. Na zaidi ya yote bado ni mboga, matawi yake inapikwa, inakuliwa. So nashangaa ni nini inaweza kuwa challenge ya sisi kutotunza hii miti mpaka ikomae. Haitaki kumwagiwa maji sana, inakuwa tu peke yake.
Tunataka kutazamia kwa miaka 3 zijazo. Tunataka kuangalia area hii yote imekuwa na maembe. Sawa? Zimekuwa na nini? Na maembe. Maembe nini moja. Ile maembe inatoa maembe. Alafu baada ya miaka 3 tunauza maembe na papai tunauza na inafanyika. Ukikuja huko mahali sisi tunaishi tumepanda. Lillian ni mdogo. Ukikuja kwa hiyo plot tunachuna saa hizi maembe. Alipanda lini juzi? Si ni juzi tu? Haya, ukikuja hapo hatukuli sukuma ya nje, hatukuli nini. Na nyie tu anapanda akiwa nyumbani. Na hakuna maji mingi hata tunatumia. Na nyie sasa hata mko na maji, maji tu ni kidogo. Na hiyo maembe tumekaa, mimi nimekaa town miaka ngapi? 4. Nimekaa miaka ngapi? Na tunafuna nini? Maembe leo, tunakula papai, tunakula ndimu, tunakula machungwa. Kwa miaka ngapi? Kwa miaka 4. Na tumeanza kukula last year. Na wewe na sisi wote tukipanda hapa, sasa hiyo ni mtu mmoja, na sisi wote tukipanda, si tutauza?
Na mimi nasema tu hii miti vile imekuja hapa, msichana aliniambia birthday yake, gift yake ya birthday, aliona kukula keki haimuongezi kitu na jamii yake inaendelea kukaa vibaya. Ndiye aliona aanzishe hii mradi. Kwa hivyo naomba tumsupport. Mimi nimekuja hapa kumsupport. Na mahali yote atahitaji usaidizi, lazima tutaweka ile usaidizi. Kuna mwarobaini. Wakati huu ni wa COVID, weka mwili wako kinga. Wakati yoyote jipige tu kikombe ya mwarobaini, itakusaidia sana. Si ni ukweli? Another thing. Kuna hii mti mnaona hapa. Hii mti ni dhahabu, bamboo. Yule mtu atapata hii miti ajue amepata dhahabu. This is the next scheme. Hapa ndio utajiri yote sasa iko. Kama kuna mtu hajaona hii mti, muanze kupanga vile huyu atatunza yake ikuwe kubwa, mfanye grafting hapa, mtengeneze hapa. Kwa sababu this is the next cow. Hapa ndio tutatoa maziwa kesho.